Safi kabisa, tupo live kutokea pande za Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, mtu wa Mungu. Lakini mtu wa Mungu, nataka niwasilishe hichi kilio. Naomba popote pale ulipo uweze kusikia hichi kilio ambacho kipo ndani ya mioyo yetu. Kwanza kabisa ni kutoa shukrani na kutoa pongezi kabisa kwa yule dada ambaye anaitwa Maggie, kwa yule dada ambaye anaitwa Maggie. Mwanzo kabisa, kama hukuwa mbali sana ama hujawahi kucheza kabisa mbali na channel ya Pastor Ezekiel Odero, utakuwa unamfahamu. Ni yule dada ambaye alikujaga mwanzo kujitambulisha kama alikuwa anafanya kazi ya ukahaba, lakini leo lazima tumpe maua yake, mtu wa Mungu. Leo lazima tumrecognize mtu wa Mungu kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Sasa moja kwa moja, mtu wa Mungu, niko na uchungu sana na nataka nikuletee hizi hisia zangu moja kwa moja ili niweze kushare na wewe na tuweze kushare na mataifa na ulimwengu wote kwa ujumla. Ni kwamba Maggie kitendo alichokifanya cha kuwaleta wale wenzie, kuwaleta wale wadada watatu wale ambao pia walikuwa ni wanafanya kazi ya ukahaba, ni jambo la kumsifu sana na ni jambo la kumshukuru sana, kwa sababu tumeweza kugundua mambo kadha wa kadha ambayo walikuwa wanaweza kuyapitia pale. Na hii ni breaking news, hii ni habari za sasa hivi yani. Naona bwana, sasa aliweza kuwaleta wale wadada pale na wakaweza kujitambulisha pale na wakaweza kusema zile shughuli ambazo wanazozifanya, wakaweza kusema yale mambo ambayo wanayapitia. Kwa kweli ni mambo yana uchungu sana, kwa kweli ni mambo ambayo yanatia huruma sana, mtu wa Mungu. Mimi mwenyewe hapa hivi nabubujikwa na machozi ndani ya roho yangu, sina cha kumwambia Mungu, sina cha kumjibu Mungu, ila tu kumwombea na kuwaombea wale wadada na kumwombea Pastor Ezekiel Odero, kwa sababu jambo alilolifanya ni jambo kubwa sana. Wale wadada waliweza kujielezea pale kwamba wanafanya kazi ya ukahaba. Kwanza yule mmoja alikuwa analia kabisa, kwa sababu aliweza kusema kwamba amefanya ukahaba muda mrefu sana, lakini hakuna chochote alichoweza kukivuna. Ameanzia kufanya ukahaba kuanzia maeneo ya Tanzania, ameweza kuvuka nchi mbalimbali, ameweza kuenda ng'ambo, ameweza kufanya mambo makubwa sana kuhusiana na ukahaba, lakini mwisho wa siku ameambulia patupu, ameambulia sifuri. Hali kadhalika na wale wawili wenzie pale walikuwa wanafanya shughuli hiyo hiyo, lakini hawajaweza kufanikisha kitu chochote. Lakini hizi shukrani zetu zitamwendea yule Maggie, kwa sababu yeye ndo aliweza kuwaleta pale, akaweza kuwatambulisha kwa Pastor Ezekiel Odero, wakaweza kuelezea masaibu ambayo wanaweza kuyapitia. Mtu wa Mungu, can you imagine, mtu wa Mungu, wale ni wadada ambao ni malaya, wale ni wadada ambao ni prostitution, wameweza kusurrender tena kwa mara nyingine, wameweza kusurrender tena na kumrudia muumba wao, kwa kuwa mambo ambayo wameyafanya muda mrefu hayakuwa na mafanikio yoyote, lakini nguvu zaidi lazima zingetumika pale, ni zilikuwa ni nguvu za Maggie, kwa sababu yeye ndo aliweza kuwatafuta, aliweza kuwachukua kule mahali walipo, akaweza kuwa introduce pale kwa Pastor Ezekiel Odero. Kama hujacheza mbali sana na channel yako, hata ndo kipindi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, umeweza kuona wameelezea, wamejieleza, kila mtu amejieleza kwa namna alivyojieleza, na kweli hili swala limetugusa wote, na imani pia hata wewe mtu wa Mungu litakuwa limekugusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa pastor pale ameweza kukubaliana nao kwamba ataweza kuwasaidia kidogo pale ambapo anapoweza kuweza, kwa sababu ombi lao kubwa pale kwanza lilikuwa ni kwamba hawana mahali kwa kulala, hawana makazi rasmi, hawana chakula, hawana kazi ya kufanya. That's why wameamua kuingia kwenye prostitution. Lakini Maggie pale ameplay part kubwa sana, mtu wa Mungu, kwa sababu ukijaribu kusikiliza, yeye ndio waliowatafuta wale, ama wao ndio waliomtafuta wale, kwa sababu yeye pia alikuwa ameshasarenda mwanzo, ikabidi amewaleta kwa baba yetu wa kiroho ambaye ni Pastor Ezekiel Odero, akaweza kuwa introduce pale na wakaelezea mashida yao, wakaelezea matatizo yao, wakaelezea umalaya yao vile wanafanya. Mwingine hata ameenda to the extent mpaka nimemuonea huruma kabisa, ni kwamba familia yake haipo kabisa, familia yake hawamtambui kabisa, mama yake ni kiwete, baba alishafariki kitambo. Unaona bwana, so hiyo ilimpelekea yeye mwenyewe akaamua kuingia kwenye umalaya. Lakini ukijaribu kuangalia kweli, kwa kweli hali zao ni mbaya kabisa, mtu wa Mungu pale, hata ukijaribu kuangalia hata we hali zao ni mbaya. Na hili ni jambo ambalo limegusa watu wengi na imani litagusa sana watu wengi, kwa sababu kilichotokea leo ni kitu cha maajabu sana. Lakini shukrani zetu sisi lazima tuzimwendee yule Maggie, kwa sababu amefanya jambo likubwa sana, amefanya jambo kubwa sana kuwa introduce wenzake pale kwa Pastor Ezekiel Odero, na wameweza kusikika pale, na finally pastor ameweza kusema kwamba ataweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, ama pale mahali ambapo Ataweza yeye binafsi. Sasa mtu wa Mungu, mimi nataka tu nikuambie tu yani kwamba mimi nina uchungu sana rohoni, mimi mwenyewe nimeguswa sana na hili swala la hawa dada, lakini tunamshukuru baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero kwa neema ambayo Mungu amembariki, kwa neema ambayo Mungu amemjalia na ameweza kuyapokea, ameweza kuyasikiliza matatizo yao na ameweza kusema kwamba ataweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa sisi hatujui atawasaidia vipi, lakini hizi ni habari pia ambazo tutakuwa tena tunazifuatilia kwa kina zaidi, tutakuwa tunazifuatilia kwa kina zaidi ili tuweze kujua what is going on baada ya pale, au sio watu wa Mungu? Lakini pia tutamshukuru Magi, lakini Magi kama kuna uwezekano tutamtafuta atuweze kutuelezea more kuhusiana na safari yao wale wadada, kuhusiana na safari yake yeye mwenyewe binafsi mpaka alipofikia sasa hivi, ana nini cha kutuambia sisi ambao ni wafuasi wa Pastor Ezekiel Odero. Asante sana mtu wa Mungu, mimi kwa sasa kutokea maeneo ya Mavueni ni hayo tu nimekuandalia kwa sasa hivi. Tuendelee kuconcentrate na Abrahamic Star ili tuweze kupona shida zetu na matatizo yetu binafsi yaweze kuisha yote. Asante sana watu wa Mungu, mimi nawapenda sana. Tukijiandaa kwa ajili ya Benny Hinn pia niwakumbushe kidogo, na baada ya Benny Hinn pia tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya swala letu zima la kwenda maeneo ya Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni, uwanja wa Biafra. Asante sana watu wa Mungu, mimi nawapenda sana. I bless you, I bless you, lakini na uchungu sana moyoni. Asante sana watu wa Mungu, nawapenda wote.